Tutajenga ofisi yenye hadhi, yenye viwango vya kisasa. Mimi ni mkandarasi, wakandarasi wote tulioko huku tushirikiane, tuweke nguvu za pamoja. Tunataka kimbilio la wafanyabiashara waweze kwenda pale kuweza kuhudumiwa. Hiyo itaitwa kama ni kliniki ya wafanyabiashara. Utakapopata majeruhi kwa mahali popote pale, njoo kwenye ofisi yako uweze kuhudumiwa. Tutapokea malalamiko na kero za wafanyabiashara wote, tutazifanyia kazi ndani ya masaa 24. Hatutaki, hatutakubali mfanyabiashara kudharauliwa, kunyanyaswa, kuonewa na mtumishi wa aina yoyote ile, wa aina yoyote ile. Tutataka sheria, taratibu, miongozo ya nchi iheshimiwe dhidi ya wafanyabiashara wote. Kusimamisha biashara sio jambo dogo, ni vita, ni mkakati. Wafanyabiashara wanachukua mikopo, wanateseka ili waweze kufanikiwa kwenye biashara yao, lakini matamko tu ya kufungafunga ovyo ovyo bila utaratibu, kanuni na sheria, haya mambo tutayajadili kwa kiwango kikubwa, tutapaza sauti. Kwa hiyo ni wasihi wafanyabiashara wote muwe sehemu ya mkakati wa hiyo ofisi yenu. Tutakwenda tutahakikisha, atakayesema analeta mchanga tipu moja tutapokea, atakayetuletea kifusi cha mawe tutapokea. Chama kitajengwa na wenye moyo. Tunaelewana jamani? Sio wenye fedha, wenye moyo. Tunatanguliza moyo kwanza, mengine baadaye. Kwa hiyo tunataka tuone kabisa na fursa zote za biashara zitakazotokea ndani ya nchi hii, ndani ya mkoa huu, zinatakiwa mfanyabiashara, kama umekosa magazeti, umekosa mahali, unaingia TCCIA. Tunataka tujitangaze duniani. Mtu aliyeko Amerika akitaka kufanya biashara Tanzania, akiingia kwenye TCCIA aikute Geita, akute website, akute fursa, akutane na wadau, akutane na viwanda. Watu wanafanya partnership duniani, lazima wajue Geita yuko nani, kwenye biashara ya madini wako watu gani, kwenye eneo lipi, namna gani, unaweza kuwapata namna gani. Kwa hiyo kuna taarifa lazima ziwepo. Dunia hii biashara ni matangazo, hatuwezi tukajifungia. Ukienda nchi nyingine mbalimbali, wana chambers of commerce, unataka biashara gani, unaweza ukafanya, zote vinaelezwa. Kwa hiyo na sisi lazima tuende kisayansi na teknolojia ili kuweza kufanya maboresho, watu watutambue maeneo haya. Lakini pia dunia nzima ukiangalia katika upimaji wa uchumi, waliosomea uchumi, mimi ni engineer, mhandisi, lakini naendelea pia kujifunza baadhi ya viashiria vya maendeleo katika mataifa mbalimbali ulimwengu mzima, hata ndani ya nchi, ndani ya mikoa ndivyo tunavyopimwa. Kuna vipimo vya msingi vinavyopimwa kuonyesha uhai, afya ya jamii, iwe ni taifa, iwe ni mkoa, kwa katika maeneo kadhaa. Nitataja matatu muhimu sana ambayo mambo haya ndio vipimo vya kupima ukuaji wa kiuchumi. La kwanza ni kuona masuala ya viwanda, eneo la viwanda, uzalishaji wa bidhaa za viwandani dunia nzima. Wanaangalia asilimia ya mapato yote na mauzo ya ndani ya mwaka mmoja, wanakupima kwenye viwanda huko asilimia ngapi. Na nchi zilizofanikiwa duniani nyingi, ukiangalia mapato yao ya viwanda kwenye mapato mazima GDP, unakuta zaidi ya asilimia 40 nchi hiyo inaendelea kwenye hatua nzuri kwenda juu zaidi, baina ya 50 60 kwenda juu. Ndio vipimo vikubwa sana. Kwa hiyo masuala ya viwanda sio masuala madogo, ni ajenda kubwa, na serikali imelipa nafasi kubwa jambo hili, kuweka sera, miongozo, taratibu. Sasa sisi wafanyabiashara ambao tuko hapa ni kuangalia eneo lipi ni changamoto sisi kwetu, jambo lipi tunahitaji kutoka kwa serikali ili kuhakikisha tunatimiza malengo yetu, tunafikia malengo yetu, kwa sababu kwenye biashara, viwanda ndipo kuna ajira kubwa, bidhaa nyingi zinazalishwa, ndipo ajira pia zinapopatikana kwa makundi mbalimbali, kodi za serikali zinapatikana, lakini mapato ya mfanyabiashara kwa namna ya pekee yanaweza kupatikana katika eneo hilo.